Mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na mashirika mengine pamoja na watumizi wa barabara wameandaa msafara wa amani katika mji wa Kisii kuhamasisha umma kuhusu jinsi ya kupunguza ajali barabarani. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa NTSA huko Nyanza Kusini, Aden Ado, msafara huo uliojumuisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali unanuia kuelimisha umma kuhusu matumizi mema ya barabara wakiwemo watoto. Takwimu kutoka NTSA imesema kwamba takriban Wakenya 4748 walipoteza uhai kutokana na ajali ya barabarani.
Sana ndugu zetu wa ma driving school.
Today we are commemorating here with all the partners for the 8th UN Road Safety Week. And the theme for this year is safe walking and safe cycling. The statistics with NTSA as the lead agency on matters road safety shows that for the last year, the year 2024, we have lost Kenyans 4,748 through road crashes. And 70% of these fatalities is attributed to the vulnerable road users.
Maisha ya watu ni muhimu. Tungependa kuona kwamba tunatumia barabara vizuri. Wale ambao wanatembea wanatembea vizuri na wanatembea kwa nafasi zao.
We have a plan to plan Kisii County. We have come up with a county spatial plan which has given us zones in this county, and we are zoning this county to even provide for walkways, to provide where boda boda drivers will be parking.
I would encourage the Kisii residents that we embrace EMC. EMC is emergency medical care, that we have at least skilled responders who will be able to intervene in the event of an RTA.
Chama cha The Equitable Party.